Huyu Kasongo ile tabia ya kuua mama na watoto kanisani hajawacha. Na sisi tunataka tuseme tutamobilize wa Kenya mpaka huyu Kipchumba Murkomen atoke kazini aende nyumbani. Harambee! Hata jana pale Kitengela Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. Mimi nataka watu ya Kanairo, Kanairo mumeamua, watu ya Nairobi mumeamua, mtaamuka tufukuze Kasongo aende nyumbani. Ametuumiza, ameharibu biashara. Wangapi wanasema ataamuka mapema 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 mapema? Pia hapa jijini tumeshikana na huyu kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka na huyu Eugene Wamalwa, tutakubaliana tuweke kura zetu zote kikapu moja, Sakaja aende nyumbani, tulete gavana wa kusaidia watu ya jiji la Nairobi. Harambee! Harambee! Nairobi mmeamua ama mtarudi nyuma? Mtarudi nyuma? Na sisi tunataka kuhakikishia nyinyi, sisi katika upinzani tumekubaliana. Mimi Riggy G, huyu Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua, Justin Muturi, Mithika Linturi, tutatoa candidate moja wa kupambana na Kasongo. Wangapi wanasema tutoe mtu mmoja akung'ana na Kasongo? Mtu mmoja, mtu. Huyu Kasongo tukiunganisha wale watu hawataki yeye, hii ODM yote imeenda, iko one term. Sisi yote tuko one term. Tunataka tupige kura 90%, Kasongo asifikishe 10% katika uchaguzi ujao. Na kwa sababu yeye ni mtu ya vita, ndio asilete vita Kenya akishindwa. Tunataka tumshinde na 90%, ndio hata aone haya ya kwenda kotini. Tumekubaliana? Nairobi mumeamua? Mumechukua kura? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwe risasi kwa mguu? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Wangapi wanasema mwizi aende nyumbani, mwizi aende nyumbani? Harambee! Harambee! Mimi naomba nyinyi, Unajua mimi na wafuasi wangu hapa Kanairo tulienda hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni tukaambiwa tushuke, tukawachwa kwa mto. Sasa wananchi wakaniambia tengeneza gari letu la kutafuta serikali na kukinga mambo yetu. Ndio mimi nikaunda chama chetu, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Hapa DCP tutashikana na Wiper, tushikane na PLP, tushikane na DAP-K, alafu tutasikizana hizi viti yote. Kasongo hatapata kiti moja hapa Nairobi, hata moja. Na mimi nataka kuambia wale wabunge wa ODM, huyu Aladwa wa Makadara, huyu Oluoch wa Mathare, yule Kajwang wa Ruaraka, yule Jalash wa Lang'ata, Kasongo hana kura yoyote Nairobi. Hana kura yoyote Nairobi. Nyinyi mkijipanga na Kasongo, mkitafuta pesa kidogo ya kukula, mtaenda nyumbani asubuhi na mapema. Hii viti yote 17 ya Nairobi, kiti ya gavana, kiti ya senate, kiti ya women rep, yote itaenda na United Opposition. Hakuna kitu UDA watapata hapa jijini Nairobi. Harambee! Harambee! Kanairo mtajitokeza? Mtatunga mkono? Mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnapenda yeye? Wacha tumkaribishe Stephen Kalonzo Musyoka.
Haya. Kanairo hoye! Nairobi hoye! Hey, leo ni leo. Kumeiva. Leo ni leo, asemaye kesho na yule hana mwana afanye nini? Aeleke jiwe. Tumetoka hapa makao makuu ya Kenya Police, National Police Service. Mkubwa yake ni Inspector General Kanja. Tulikuwa pale tarehe 30, tukaenda kwa heshima, kwa sababu sisi ni waadilifu wa sheria. Tukaitisha kikao na tukaenda na barua ambayo ilikuwa imeandikwa vizuri na Sister Martha Karua. Hiyo barua ilikuwa imetoa nakala sio tu Inspector General bali William Ruto mwenyewe kama mkuu wa usimamizi wa usalama wa Kenya. Mimi nilipokuwa makamu wa Kibaki, si mnakumbuka? I was the vice chairman of the National Security Council. Yale maneno yanaendelea Kenya hii ni terrorism ya wananchi, kuvamia makanisa, polisi kusukuma magoons, wawe goon, haujui tofauti ya goon na polisi. Hiyo yote ni mambo ya terrorism, na hiyo barua tumepeleka ng'ambo kila mahali kwa ICC na kupeana ilani kwa Ruto, asiposimamisha kuua watu wa Kenya, yeye atarudi kule. Wangapi wanasema tumpeleke tena kule? Na kwa hivyo tunaendelea na kuunda record mpya. Hata ya jana Kitengela, vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali. Mambo haya yote, Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya, si ni kweli? Unakumbuka wakati tulikuwa na Raila, tulikuwa tunasema tunaenda Canaan. Sasa wangapi wako tayari tusonge mpaka Canaan? Wacha hii ya Ruto hii. Sababu yeye anasema ati tutaenda, Oburu ndiye alisema tutapitia sijui Singapore. Hiyo ndio mrefu. Hiyo njia ni mrefu zaidi. Wangapi wanasema Kenya ni Kenya? Mkono tuone. Juzi, jana, juzi tu uchaguzi wa maana ukafanyika nchi ya Bangladesh, na ilitokana na vijana Gen Z wa nchi ya Bangladesh, hasa vijana wa vyuo vikuu ambao walijitokeza wakamfukuza mamlakani aliyekuwa Prime Minister wa Bangladesh, akachukua helikopta akahamia India. Sasa baada ya mwaka moja Wamefanya uchaguzi, majenzi wamejitokeza, wamejitokeza mpaka sasa hakuna mtu anaitwa Sheikh Hasina. Na mjue majenzi wa Bangladesh walipatiwa moto na majenzi wa Kenya. Ni kweli si kweli? Jenzi oye! Kwa hivyo Ruto anadhani ati amewakalia, amewaonga, ati ataibia kura. Ile ilifanyika Bangladesh itafanyika Kenya. Wangapi wako tayari kuhakikisha hiyo? Kwa hivyo amerefuka kweli, Wakenya amerefuka. Ruto juzi anajigamba ati atashinda hao watu na milioni 2. Alikuwa akiongea juu yake mwenyewe, atashindwa na zaidi ya asilimia 75 kwa sababu hakuna mtu. Ile ODM ya Raila Odinga, kumbukeni mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila vipindi viwili, si ni kweli? Mpaka ya tatu nikasema ngoja dada yetu Martha na yeye ajaribu. Mnakumbuka? Sasa ile ODM ya Raila Odinga iko pamoja na wananchi wa Kenya wenzao, na kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na ODM ya Raila, sisi zote tupe. Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Hakuna mchezo hapa. Hii siasa inayokuja, uchaguzi unaokuja, Ruto huwezi kuiba. Mulisikia mimi nilikuwa ng'ambo huko Marekani, si nimerudi juzi. Tumekata mizizi yote yote, hakuna mtu anaitwa Ruto huku, hawezi mahali kukimbia. Tukimshinda ni kama kumteka nyara. Kwa hivyo akubali the people's will, the people's sovereign will. Kenya is Kenya. Na kwa hivyo dunia nzima inategemea sisi, vile vijana wetu wa Gen Z wali-inspire Bangladesh, waka-inspire Madagascar, waka-inspire hata wengine katika maeneo yetu. Kwa hivyo leo tumekuja tuambie tutarudi Ijumaa, na tumeona mko tayari tuende tukasalimie Kanja, si namna hiyo? Tumwambie tunataka na tutakuwa tunabeba mapicha ya yale askari walivamia kanisa Othaya, kanisa Othaya, majina yao na picha zao hizo tunaenda kumuuliza ndizo hizi, because wanajulikana, ili kwamba Ruto awache tabia ya kuharibu mikutano ya viongozi wa alternative government. Hatuwezi kumruhusu aendelee. Wangapi wanasema hatutaruhusu Riggy G aingiliwe? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na haki yake ya kikatiba kuongea na watu wa Kenya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ako na haki ya kuongea na wananchi wa Kenya. Katiba ambayo Kibaki alituachia 2010 ndio imepatia uhuru watu wa Kenya, uhuru wa kutosha. Hakuna mtu anaweza kukutisha hatuwezi kufanya maandamano. Ufanye maandamano yako ukitaka kwa njia safi, ufanye mikutano yako kama hii kwa njia safi. Na sisi wa upinzani, anastaki hata kusema upinzani, sisi serikali bandala, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka. Wangapi wanaamini sisi ndio serikali ambayo inakuja? Kwa hivyo tunawapatia ilani. Ilani, Kenya will remain a democracy. The right to assemble is an important constitutional right. The right to own, awe mafikira yako tofauti, ni haki yako. Ni haki yako kutofautiana na yeyote yule, bora usimpige mawe, bora usimuumize. Sasa tunashindana na huyu jamaa ili kwamba uchaguzi unaokuja, ajenda yetu namba 1 ni kuhakikisha utiifu wa katiba. Wangapi wanasema hiyo ajenda ni muhimu zaidi? Hiyo ni ajenda muhimu kabisa, na tukimshinda ajiandae, akubali. Wakenya si mnakumbuka? Kwa hivyo Wakenya wote hatutaki hata ndugu zetu.
Wa Kalenjin waachwe nyuma. Usikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu ukitumiwa vibaya wewe mwenyewe utashtakiwa kama police officer. Kwa hivyo ninawashukuru sana. Ngoja ndugu huyu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa awasalimie.
Nairobi hoye! Kuna watu wa one term hapa. Nikisema harambee nisikie. Zakayo, Kasongo, hebu nione one term, one term, one term. Vile Riggy G na Kalonzo wamewaambia leo we had a date na Inspector Jenerali anaitwa Kanja. Tumefika kwa ofisi ya Kanja. Kanja ndio huyo ametoka mbio, ametoroka viongozi wa upinzani. Leo tunataka tuambie Kanja tukiwa Nairobi, IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia lakini you cannot hide from accountability. Wewe kimbia lakini utaajibika kwa Wakenya kwa madhambi mliofanya kule Othaya, kudhulumu wanawake na watoto kanisani. Lazima wewe na maafisa wako mwajibike, haki ya Mungu, hata ukikimbia. Sisi tuko hapa kuambia Kanja, siku ya Ijumaa tunarudi kule Jogoo House, apende asipende. Tukirudi, muko tayari turudi na nyinyi? Muko tayari tuende pamoja? Wangapi wako tayari? Wako tayari? Inspector Generali Kanja, tulikuwa na Inspector Generali alikuwa anaitwa Koome, pandisha ushuru, Bwana Zakayo na watu wake wa bottom up. Tuliambia Bwana Koome, uliua vijana wetu kwa maandamano yetu na baba na Azimio, lakini utaajibika na Koome utakoma kwa Inspector Generali usipoheshimu haki za Wakenya. Alienda hakwenda? Koome alikoma hakukoma? Leo tuambie Inspector Generali Kanja, usipotii sheria, uheshimu katiba na haki za Wakenya, utakoma kwa Inspector Generali. Sawa sawa. Leo pia tuko hapa kuambia Bwana Ruto, yeye ameanza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia. Kuna sababu tulifunga mpaka ule tukiwa na Mwai Kibaki, sababu kulikuwa na tishio ya usalama wa taifa letu. Al-Shabaab are still a threat to the people of Nairobi and the people of Kenya. Lakini sababu anataka kutoa watu nje eti waje wajisajili hapo wachukue kura, ati ajaze kikapu chake, anahatarisha Wakenya. Hiyo mtakubali kweli? Hilo ni jambo tunamwambia. La pili, ameona vijana Gen Z wamekataa mambo yake. Leo tuambia usitoe kura nje. Kuna Gen Z hapa Nairobi? Gen Z mpo? Kuna Gen Z Nairobi? Hebu nione maGen Z wa Nairobi. Gen Z, mwezi huu wa tatu tuko tunasukuma IEBC kufanya mass voter registration. Kama kuna Gen Z yoyote Nairobi, kabla Ruto hajatoa watu Somalia, tunataka Gen Z nyote mjihami na ID card na kura. Mko tayari? Mko tayari tutimue huyu jamaa? Hebu nione Gen Z mnaosema mko tayari. Na Kasongo asiwadanganye, ameanza kupeana pesa ya Nyota, eti anaenda mwenyewe kupeana pesa kwa vijana ili vijana wampigie kura. Vijana wa Nairobi, vijana wa Kenya, mnisikize vizuri. Pesa ya Nyota sio pesa ya Ruto. Pesa ya Nyota ni pesa imetoka World Bank, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Mkiletewa hiyo pesa, msiseme asante eti mpigie Ruto kura. Tuko pamoja jamani? Hiyo ni pesa yenu, mkule, mjipange na msiseme asante kwa Bwana Ruto. Harambee! Harambee! Ruto aende asiende? Mwisho tumeambia IEBC vile tunarudi kwa Bwana Kanja Jogoo House, tutarudi Anniversary Towers. Tuliwapa muda with two reducible minimums ya kwamba yule jamaa Marjan aende, La pili tulisema Smartmatic, ile teknolojia ya Venezuela iliyotumika kuiba kura ya baba, tukasema lazima iende. So IEBC, we are sending back a message to you. Tukimaliza na Kanja, we are coming back to IEBC. Kutoa Marjan haitoshi. If Marjan must go, Smartmatic must go. Smartmatic must. Wangapi wanasema wataka kura huru?
Asante.
Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Haya, tuko hapa na kijana barubaru, kijana wetu Cleophas Malala.
Nairobi oye! Nairobi oye! Leo tumetoka pale kwa IG Kanja na malalamisho yetu yalikuwa mawili. Ya kwanza, tunataka wale polisi ambao walitaka kuua watoto na wamama katika kanisa wakamatwe. Jambo la pili, tukaambia IG tunataka wale polisi ambao waliua Gen Z wetu mwaka uliopita na ile mwaka ya 2024 wakamatwe. Na IG Kanja amejifanya yeye ni mwerevu. Leo vile tumefika huko amekimbia. Yule DIG Langat pia akakimbia. Yule DIG Masengeli wakakimbia. Sisi tumetangaza kwamba on Friday tunaenda kuleta wananchi wote, sio wa Nairobi peke yake, wa Kakamega, wa Kisumu, wa Nakuru, wa Mombasa. Tunataka tuingie pale tusemezane na huyo IG Kanja mundu humundu. Muko tayari jameni? Na mnajua wakati Gen Z walikufa, Raila Odinga alikaa chini na William Ruto, wakaandikishana mkataba, the 10 point agenda. Ya kwanza ilikuwa kwamba wa compensate, walipe zile familia za wale Gen Z ambao walikuwa wameuawa. Vile Ruto alihakikisha kwamba Raila ameshazikwa na ameenda mbinguni, Ruto amechukua hiyo pesa ya kucompensate Gen Z amepatia mzee Oburu Odinga. Saa hiyo Oburu Odinga anatembea na mandege. Saa hiyo Oburu Odinga anakunywa damu ya maGen Z wetu. Tumeambia William Ruto tunaenda kuchukua familia zote za maGen Z ambao pesa, tunakuja kudai pesa ya maGen Z pale kwa IG Kanja mpaka atoe hiyo pesa. Na unajua wewe William Ruto, nataka kukumbusha Raila Odinga peke yake ndio alikuwa anaweza simamisha maandamano hapa Kenya. Alikuwa anatuambia vijana poeni, tunapoa. Wewe Ruto, huyo Oburu Odinga anaweza simamisha maandamano kweli? Huyu jamaa tunataka tuhakikishe kwamba ameenda nyumbani. Sisi tutashikana na kila Mkenya tuhakikishe William Ruto ameenda nyumbani. Na si mnaona ametetemeka? Ametetemeka. Unajua kwa nini? Tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Ruto aende asiende? Sisi tumesema hatutaruhusu. Nimeona William Ruto anajaribu kuiba ODM. Na mimi juzi, mnajua mwaka uliopita niliandika kitabu inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika kitabu Who Killed Amolo. Tunataka tuanze kuulizana maswali magumu. Tunataka tujue kama baba alikuwa kweli alikufa kule India. Tunataka tujue tarehe ambayo alikufa. Tunataka tujue postmortem ya baba. Watu waambie alikufa nini. Mko tayari? Nitoboe nisitoboe? Sasa William Ruto, kuwa tayari. Tunaenda kuonyesha mchezo huo kwa Wakenya wote na tunaenda kutipua hiyo siri. Who killed Amolo? Jambo la mwisho, mimi nasikia William Ruto anapanga anajua tayari ameshaenda nyumbani. Ukiangalia kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Sifuna, tumeshikana, huyu jamaa paka aende nyumbani. Tukiangalia kule Nyanza.